Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Without wasting time, number one, Karen Nyamu ameweza kuwa attacked by women's na wanamuhitaji aweze kuapologize. Why? Sikiza.
Ninaitwa Nancy Njeri Njuguna. The recent utterances and behavior of Senator Karen Nyamu have crossed the line that demands public condemnation.
Yes.
Her actions, marked by dirty, uncouth, derogatory, inflammatory language, public altercation, and disrespectful conduct, are not only unbecoming of the public servants, but also deeply damaging to the integrity of the office that she holds. As a representative of the people, Senator Karen Nyamu has a responsibility to uphold standards of decorum and respect.
Yes.
Her words and action reflect poorly on the Senate and undermine the trust that citizens place in their elected officials. We cannot tolerate such behavior that degrades public discourse and erodes the dignity of our institutions.
Yes.
Therefore, we call upon Karen Nyamu, the senator, to issue a public apology.
Apology.
Undertaken, yes.
Yes.
Undertaken sensitivity training or resign from her position.
Yes. Yes.
We stand firmly against any behavior that falls short of these fundamental principles.
Yes.
The women of Embakasi East constituency and in Nairobi County, because mediocrity has no place in our future.
Yes. Yes.
Thank you. We condemn every mistake that Karen Nyamu has done.
Yes.
Karen Nyamu ametudharau kama wamama.
Yes.
Anatuonyesha hadi kidole cha katikati. Anavaa vibaya without respect. She's our senator. We expected him to follow the rules of other. She is. We expected her to follow the rules of other senators, to follow the constitution, but she's very rude.
Yes.
Karen Nyamu, you are very, very rude.
Yes.
And we never elected you.
You are nominated.
You were just nominated.
Yes.
And we are not going as women. We are not going to sit down and look at you. You are such a nonsense. You are such nothing there. You juzi ulisema 30%, skiza Karen Nyamu, ulisema hata ukipata kura 30% utaingia kwa position.
Mwambie tutamach. Yes. Yes.
Ulisema hautaki kura zetu.
Yes.
Ulisema unakuja kusimama women rep.
Yes.
We are coming for you.
Tutakupata. Yes.
Tutakufinya. Na utaheshimu kila mtu.
Finya yeye.
Heshimu wa mama.
Finya yeye. Kitu ambacho tunasema kama wamama, huu Karen Nyamu ametuchosha, ametuaibisha kama wamama. Hiyo tabia yenye anafanya, kwanza hiyo kufuata rais na kuongea bila hata kuelewa ni nini anasema, tunasema hatutakubali hapa Embakasi East, na tumekataa, na tunaomba rais wetu mpendwa His Excellency William Samoei Ruto, hapa Embakasi East kuna viongozi wa mama, na hiyo kiti ya Karen Nyamu tunasema aondolewe, aondolewe. Sisi tutajaza hiyo nafasi, tuko na capability na tuko na uongozi na tuko na uwezo wa kupeleka wamama the next step. Sasa tunasema His Excellency, huu Karen Nyamu, hiyo mambo ya kutembea na yeye tumekataa. Tumekataa na tumekataa. Wacha afunzwe adabu, alikuwa nominated, akuwe humbled. Hii mambo yake na Dubai na nini, sisi wamama ni watu tumeheshimika kwa jamii, hatutakubali tabia kama hiyo. Na watoto wetu wanatuona na tunasema akome na arudi nyuma, naombe msamaha ama hiyo kiti anyang'anywe.
Kabisa.
Hii matusi, mambo mengine hata huwezi fanya mbele ya watoto, unaonyesha tabia zingine hata siwezi sema.
Kuonyesha kidole ya katikati.
Hiyo ni tabia mbaya sana na tufurahii kama wamama. Wewe hakuna hata kitu umeifanyia wamama, hata huko Embakasi East hatujai kukuona, hakuna kitu, hatukujui, haujai tutembelea. Hii matusi tumekataa na tumekataa na tumekataa. Tunaomba apatiwe disciplinary action immediately.
Anakosea wamama heshima Nairobi, wasichana wadogo, warembo, Gen Z wote. Kama hiyo ndio uongozi wa Senator Karen Nyamu, tumekataa na tutaunga mkono. Tumekataa.
Karen Nyamu ametuaibisha kama mama Nairobi mzima, hata sio Embakasi East peke yake, kwa sababu tulichagua president kwa kumpenda, na akaenda kutuchagulia mama mwingine hapa hana tabia ya utoto, na tuko na watoto. Anatuonyesha tabia zingine, watoto wanaona hiyo tabia. Mimi niko na kijana wa 23 years, yeye ako na watoto. Wakati anatuonyesha vidole, tunataka atuonyeshe hapo nini watu wanawekagwa vidole, akuje tumsaidie tumweke hata sisi.
Kabisa.
Tena kitu ya pili aliongea juzi akasema kiti sio lazima uchaguliwe, bora upate kiti. Hizo viti ya bure, hata sisi Ruto president wetu tulimchagua, tunataka hiyo viti. Na president wetu tumempatia one week. Friday ikifika awe ametoa huyo mwanamke. Hata sisi tuna wamama hapa Nairobi wako na uzima, na asipomtoa Friday tuko kwake kwa ofisi tukiandamana na yule mama tutachagua Nairobi. Tuende uweka hapo.
Number two, story of the day ni kwamba Gen Zs and other residents hapa nchini Kenya washa realize jinsi ambavyo William Ruto amekuwa akitumia pesa za serikali vibaya upande wa Mount Kenya wakati ambapo alikuwa na attend his tour, akituambia kwamba ana launch projects, but ukweli wa mambo William Ruto alikuwa anafanya campaign. Sikiza
What has happened there? 500 people wa motorbikes. Na watu wa motorbikes sana wanatuangusha hii Kenya because those are the crooks wenye wanatupea bad leaders, because kuna watu hawawezi watch TV, wanaona tu TV, and because of the crowd yenye wanaona president anaongelesha, they wanapata a negative view of the presidency. They think people are with the president, but in real sense that is a generic group, that is not an organic group. Watu walikuwa mobilized. 500 people wa motorbike wanapewa, wanabeba watu wawili. So in short, all the mahali president amesimama pote, I can assure you the president alikuwa anaongelesha the same same people, wanatoka from one location to the next location. I can assure you that one. So Mr. Speaker, nataka niseme kuwa let us focus. Watu, anyone, unajua vijana wana pesa, so anyone mwenye anapewa 500, 200 wanalipwa. So let me tell you guys, 2027 elections, I can assure you, mimi na sympathize even with the members of parliament, sana sana from Mount Kenya, because I can assure you wote wataenda nyumbani. The only people who wata remain wenye wako na William Samoei Ruto are the MPs from Rift Valley and maybe Nyanza. And I want to tell you today, tarehe 4 mwezi wa 4, I can assure you William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga walitengeneza an agreement before AU. William Samoei Ruto 2027 election hawezi aka risk to go into an election that will become a president maybe and ends up having a minority in parliament. What I can assure you, William Samoei Ruto will be the presidential candidate of ODM in 2027. Now, I sympathize with these MPs of Mount Kenya because I can assure you, nyinyi at the end of the day munaenda kusuffer because your people will take you home very early in the morning. So mimi I'm speaking without tribal lenses. Siongei kwa sababu William Samoei Ruto is a Kalenjin like me, but I can assure you, let us look beyond tribal balkanization. Tuangalie mbele sana. Let us have people, pragmatic leaders, people who are paragons of works in our constituencies, the likes of Babu Owino and the likes of Ndindi Nyoro. I can assure you will transform our nation. Lakini tukuja kuongelelea hapa this community against this community, will be having retrogressive work in our country. Let us have progressive leaders so that we can ensure we can transform our nation as a whole. Thank you.
watu wangu, at the end of the day utakuja kuona kwamba Treasury wanalia hawana do, pesa zimeisha na wanahitaji kukopa tena. Na usisahau ya kwamba Kenya wamefikia 11 trillion. Hiyo ni madeni ambayo William Ruto anaendelea kukopa kufanya vitu za maupusi hapa nchini Kenya. Story nyingine ni kwamba guys, residents plus Gen Z tena bado wanaendelea kucongratulate CS Muturi baada ya kuexpose William Samoei Arap Ruto. And I want you just to listen. Kabla tuendelee and show my like video kama kawaida, I hope been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, without wasting time, sikiza.
Tuko tayari kulipa gharama, tutasimama maovu yakitawala, tutasimama maovu yakitawala. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kwanza kabisa nimependa kusema kama wanabunge la Githurai, I'm the proudest President ever.
Amen.
I'm the proudest president ever. Yes. Tutembee pamoja. Imefika wakati kwamba hatutumi mtu kutuletea chenye tunataka. Sisi tunajua chenye kinaenda tumbo yetu. Bwana Rais, mada ya leo ni ujio wako. Sisi tunakuambia hivi, mambo mengi umefail, kuja ucorrect. Na hata vile mbunge mwenzangu amesema, there is something sisi watu wa Mount Kenya na we are defining Mount Kenya differently. Even Honorable Gachagua and all other members, we are telling you that when we say Mount Kenya, we don't mean Kikuyus.
We don't mean that.
When we say Mount Kenya, we mean people who stay in Mount Kenya.
Exactly.
And that is why tunataka tukue, tuhusishwe kwa sauti na uongozi wa hapa. Kuna mambo matano ningependa kuongelea. Soko ulikuja ukalaunch, Rais. Hiyo soko hakuna kitu inaendelea, Rais. Watu hawana hospitali hapa, Rais. Sisi tungekuwa na uwezo, wanabunge, tungekuwa matajiri, tungeandika madaktari na madawa tuende tuanze kutibia pale. Tunataka hospitali, Rais. Shule ya Mwiki iko na watoto 110 kwa klasi ya watu 40. Rais, tunataka shule. Rais, maji yenye tunakunywa hatujui inatoka wapi, Rais. Si maji transparent. Tukisoma shule tuliambiwa maji ni transparent. Hii maji si transparent. Siku hizi, Rais, stima Githurai inapotea anytime na inarudi ikitaka. As bunge la Githurai tumeamua we are going to force issues. Tumekubaliana au hatujakubaliana?
Tumekubaliana.
Stima ikipotea lazima mtu atatujibu. Ule kijana amechinja kuku wake, ule kijana anauza ice cream, ule kijana ananyoa, ule mama anashuka nywele, watatoa wapi mapato yao ya kila siku kama stima inapotea vile nataka? Wanabunge oye! Oye! Bwana Rais, kuja uongee, tutakusikiza. Juzi ulituogopesha, leo najua mjafanya vile mlifanya juzi. Ulikuwa unapita huku na kitu mlifanya, mlituletea magari ya kumwagia watu maji. Vijana wa Githurai wako na akili, wanajua chenye wanataka na wanajua vile watapata. Wanabunge, tushikane pamoja. Mada ya saizi ni ujio wa rais. Nataka please uongee dakika 2 upitishie mwenzako, kwa sababu watu wanataka watusikilize.
Tuanze na Gen Z.